Karibu Mnakaya TV. Jiandaa na msimu mpya wa NBC Premier League wa 2023-2024. Pia Young Dar es Salaam Africa kupitia ukurasa wake wa Instagram umeweza kuthibitisha siku ya leo kuwa tamasha la Yanga Day au siku ya mwananchi ambao huhusisha mashabiki wa Yanga, wadau wa Yanga, wadau wa michezo katika kusherehekea mafanikio yao na pia kutambua wachezaji wao, kutambulisha wachezaji wao wapya na pia walioongezewa mikataba. Wamethibitisha kuwa tamasha hilo au siku hiyo itakuwa ni tarehe 22 ya ule mwezi wa 7 na ule mwaka 2023. Sanjari na hapo, Yanga siku leo imeweza kuanza mazoezi ya hapa na pale, ambapo baadhi ya wachezaji kama unavyowaona wameanza mazoezi mepesi ya hapa na pale, ambapo meneja wa klabu ya Yanga Bwana Walter Harrison amethibitisha hilo, na siku ya kesho amesema kuwa wachezaji wengine wataungana na Young Dar es Salaam Africa. Halikadhalika siku ya kesho na kesho kutwa wataungana na Young Dar es Salaam Africa. Wiki ya mwananchi ni wiki kubwa na ni wiki ambayo wanayanga wote wanayanga karibia wote hujumuika kwa ajili ya siku hiyo. Na pia siku hiyo wamethibitisha kabisa kuwa watacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya South Africa kutoka kwa Madiba Afrika Kusini. Ikumbukwe pia Kaizer Chiefs wana urafiki au ubia mdogo wa urafiki na Young Dar es Salaam Africa, ambapo siku hiyo licha ya burudani za hapa na pale, ila siku hiyo pia itahusisha mchezo wa kirafiki ambao utachezwa majira ya saa 1. Majira ya saa 1 jioni, Kaizer Young SC dhidi ya Kaizer Chiefs. Na pia mazoezi ya siku leo yameweza kufanyika na wachezaji kama unavyowaona, baadhi ya wachezaji wanaoonekana pichani kina Gift Mauya, Gift Freddy, Nixon Kibabage na wengineo wengi, halikadhalika Dickson Job, Abtwalibu Msheri na wengineo wengi. Naam, kaa karibu na Mnakaya Online TV kupata update za michezo kwa kila muda. Asante kwa kuchagua Mnakaya Online TV, usisahau kusubscribe. Asante. Karibu Mnakaya TV.